Tanzania wako kwenye sekta ya madini kwa asilimia 40 tu, lakini wanaajiri watu 200,000. Wageni wawekezaji wako kwa asilimia 60, wanaajiri chini ya watu 50,000. Mitaji ambayo inakwenda kwa wachimbaji wadogo wa sekta ya madini imeporomoka ndani ya mwaka mmoja kwa asilimia 36. Maana yake ni kwamba zaidi na zaidi ya uzalishaji unaenda mikononi mwa wageni na mapato yanaenda mikononi mwa wageni na yanabaki kwenye nchi zao, hayaji kwetu. Kuna maeneo ya nchi hii yanachimba madini yanaitwa gypsum. Gypsum ni madini ambayo yanazalisha simenti, simenti tunazojenga nyumba zetu. Tanzania ina gypsum nyingi sana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sheria imeruhusu uagizaji wa bidhaa ambazo ni mbadala wa gypsum. Matokeo yake uzalishaji wa gypsum umeporomoka kwa sababu hamna soko la gypsum. Sasa hivi wazalishaji wa simenti wanaagiza copper slag kutoka nje. Matokeo yake uzalishaji wote wa gypsum umeshuka, watu hawapati ajira, tumeua mzunguko wa fedha nchini, tunapeleka nje. Hiyo ndio CCM.